Haya mtazamaji, tupo sasa katika episode ya 70. Karibu tuendelee mbele. Princess leo anajipata ameshikwa na Master Chu wakiwa katika hili noma. Binti akajikuta na tabasamu, amejisikia vizuri sana, imekuwa kama bahati kwake. Lakini sasa ndo tukaona kuna nyoka wa mchongo anakuja. Wao wako busy pale, lakini pana nyoka wa mchongo anakuja. Bibi hajui chochote wala mwamba. Ndio sasa mtoto wa kike kapiga kelele. Anambia usipige kelele sasa. Mchizi ndipo anakuja anagundua kwamba binti alikuwa ameumwa na nyoka. Basi akaanza kuinyonya sumu ile, anaitema pembeni.
这样下去不是办法，
Anamwambia hii naona itasaidia.
我找点草。
Acha nitafute miti shamba kidogo nitibu ili jeraha lako. Sasa wakati mwamba akiwa yuko busy pale, binti huku anatekwa na mtu asiyejulikana. Master Chu anakuja anakuta pamebaki manyoya tu.
蓉蓉，蓉蓉，
Basi anaparangana kwelikweli kumtafuta, lakini anashikiwa panga na binti ambaye anaitwa Chai Chu.
你们把蓉蓉怎么样了？
Sasa ndo akaanza kujitetea.
我跟你们回去。
Basi hakuna haja ya kuumizana, mimi nitakufuata unachosema. Wakati alipokuwa anataka kumshambulia Master Chu Lucia akauawa pale pale. Pana mtu ambaye anawaua lakini bado haijulikani ni nani. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena sasa Chai Chu ameuawa. Binti ameuawa katika episode ya 70 hii. Basi Alian ama unaweza kumuita Lian Gu akaingia katika kasri kwa ajili ya kwenda kuonana na Madam Boss.
公主，你找我？
Nimesikia umeniita.
阿良，你觉得神水宫？
Hebu niambie una wazo gani kuhusiana na hili kasri?
属下不明白公主
Sijaelewa swali lako lina maana gani.
我也不明白。当初创立神水宫，只是为了给那些被男人抛弃的姐妹
Akamwambia eneo hili liligundulika ili kusaidia wanawake waliotelekezwa na wanaume wao.
野心
Kwa kadiri miaka ilivyokuwa inazidi kusonga, basi tukawa wengi humu ndani.
有 了今日的王国。
Tukaanzisha ufalme wetu wenyewe.
好多次我都在想，
Lakini mara kwa mara imenishangaza kwamba kuna wakati nawaongoza watu vyema tu, lakini hawaeleweki kama nakosea mimi au ni wao ndo wananikosea.
突然这么多感慨。
Lakini madam, mbona leo ni kama unaniuliza maswali mazito namna hii?
人嘛，总是要反省一下自己所做的事情。
Akamwambia unajua watu wakati mwingine wanatakiwa kujifunza kutokana na makosa yao.
人 捅一刀那就不好。
Akamwambia sasa nashangazwa kuona kuna wengine wanasahau hata walikotoka.
那你知道是谁害了你吗？
Je, labda unamjua aliyekufanyia hivi?
不过有人告诉我，
Kuna mtu aliniambia kwamba nani amekuwa akienda jikoni mara kwa mara,
说是你给他炖了东西，让他补身子。
lakini pia wewe umewahi kumsaidia kukoroga kitu katika supu yangu.
没有的，从来就没有给他动过。
Akasema hiyo haijawahi kutokea na siwezi kufanya kitu kama hicho kwako, na hata kama ningeweza kufanya hivyo nisingeweza kumtuma mtu mwingine akuletee, labda ningeleta mimi mwenyewe, au labda ungeenda kuuliza jikoni kule mwenyewe usikie.
这么说，他嫌疑
Kwa hiyo unaniambia kwamba Nanian basi yeye ndio mhalifu wa kwanza, sio? Akamwambia labda nafikiri inaweza kuwa ni hivyo, lakini usoni mwake anaonekana anasononeka.
阿良，你平时最疼男，
Akamwambia Alian, mimi najua wewe huaga unampenda sana Nanian, lakini leo nimekuuliza hivi unaonekana umebadilika tu.
反而还录。
Je, labda pengine unamhurumia?
公主，公主，
Akamwambia hapana, machoni pangu mimi Madam Boss ni mmoja tu.
你对我好，我明白。我们的交情岂是他们可以比的呢？
Uhusiano wetu hakika sidhani kama unaweza kufananishwa na mtu yeyote. Mimi nitaendelea kukuheshimu siku zote. Basi Alien ama unaweza kumuita Lian Gu akaitikia. Lakini Madam Boss ameshaanza kuhisi kitu fulani na hayuko umbali na ukweli. Anajua kuishi na maadui zake.
女孩子家，
Haya, akamwambia sasa si vyema sana kuleta fujo hapa. Inaonekana kwamba basi Chai Chu pamoja na kushambulia kule hakufa, yuko hai.
Akaanza kusema wewe unajaribu kufanya kitu gani hapa?
什么命不命的？
Hivi wewe mbona unaleta masiara kwenye kila kitu?
你杀了我的姐妹，
By the way, huyu ni yule anaitwa Chihuahua. Chihuahua. Basi akamwambia, wewe tatizo lako kwa ni nini?
你的，
Akamwambia wewe mbona mimi unani mind kwa kitu kisichokuwa na maana?
不是你。
Mimi sijamuua dada yako.
如 果是我的话，为什么我要把你留在这儿听你骂我？
Hivi ingelikuwa ni wewe uko hapo tu mtu anakutania, anakutukana, anakuambia vitu ambavyo hujafanya ungemuelewa?
到底怎么回事？
Hebu nieleweshe nini kinachoendelea.
这样的，
Akamwambia kivipi, nini kinachoendelea nini? Siku ile mimi sikuweza kukukamata tu. Basi binti alianza kumsimulia namna ambavyo aliwahi kupambana na mtu mmoja ambapo yeye anasema kuwa hajui huyu mtu ni nani. Wakati ambapo huyu mtu alipokuwa akishambuliana naye, binti huyu alitumia njia ya kutumia yale maji yao ambayo mara nyingi inasemekana kwamba ni silaha tosha.
这么说，
Yule mtu alipoona anazidiwa alikimbia. Kwa hiyo unasema hukumtambua yule mtu alivyokuja?
是我。
Sema hapana.
除了你，我想不到谁还敢惹神水宫的人。
Mimi hata hivyo siwezi kupata wazo sahihi ni nani ambaye angeweza kuja kunifanyia vitu kama vile.
你看，
Sasa sikiliza.
现在可以证明我的清白了吧？
Bado mpaka sasa huwezi kuthibitisha juu ya kutokuwa kwako na hatia.
那个黑衣人能够在一瞬间杀了你们那么多人，
Kwa huyu mtu ambaye wewe bado hujamjua, inawezekana ndio huyu amewaua watu wengi sana kutokea katika kasri lenu.
他是什么武器？
Labda alitumia silaha gani? Akaambiwa upanga.
这样，
Alikuwa anatumia tekniki gani? Akajaribu kumuonesha.
好像是崆峒派的武功啊。
Hiyo inaonekana kama ni martial art ya sehemu inaitwa Kongton.
他肯定不希望别人知道他是谁。
Sasa inakuwa kwa vipi mpaka amekuja kukushambulia? Akasema lakini hiyo style inaonekana watu wengi hawaitumii. Inawezekana yeye ni mmoja wa watu wanaotoka huko eh?
别人来，
谁？
Vipi labda nakukumbushia mtu au?
来就知道了。
Hebu nifuate.
来人呐！放我出去！
Sasa usisahau princess kwamba kwanza aliumwa na nyoka, lakini kingine ni kwamba amechukuliwa mateka na mwamba hapa.
你叫
Na huyu si mwingine, wote tunamjua huyu ni Hiroshu, ama unaweza kumuita Shu Yiren. Unajua mara ya mwisho alipokuwa anataka kumuoa, binti alitoroka
我
我对有承诺，
pasipojulikana, alitokomea. Jamaa akajikuta amekutana na mfanyikazi wao ambaye alikuwa na usongo muda wote, anavua nguo popote.
善变。
Sasa leo anamwambia nimekunasa wewe, ulikuwa unanitoroka toroka ili iweje?
跟你说，认识你。
Mwambia mimi sijui bwana, alafu mimi siwezi kukuahidi chochote, mimi na wewe hatuwezi hata kuwa pamoja.
好，
Mwambia ah, sawa basi.
既然你记性那么差，
Kwa sababu ukumbuki wapi tulikotoka, nitakusaidia basi kukumbuka mimi ni nani au nilikuwa nani kwako.
我就帮你恢复。
Basi mwamba alitumia ile mbinu ambayo mara kwa mara huwa wanaitumia, akamtia binti loku. Unajua kuna namna wana loku mtu, yaani unakuwa umeganda hivyo hivyo, ni mpaka akugandue yeye mwenyewe, au basi mgando wenyewe uje ugande tu, au uganduke wenyewe ndo uchomoke hapo. Unakuwa huwezi kuongea, huwezi kufanya chochote. Ana uwezo wa kufanya chochote na usifanye chochote.
不是你的人。
Mimi ninachohitaji ni moyo wako tu, si kusema nakuhitaji wewe. Hapo sasa kamgandua. Unaona wanavyoganduliana hapa. Mambo ya kuganda, kugandua, kugandishana. Alimgandisha pale, binti akaganda, akafanya ya kwake, alivyomaliza akamgandua, binti akaganduka. Hicho ndo Kiswahili sasa. Haya, tazama jikoni mule kwa Madam Boss. Pana mtu ambaye basi tumezoea kumuona mara kwa mara, ni huyo anaitwa Liangu. Yeye ni mtu wa karibu sana kwa Madam Boss, ama unaweza kumuita Alien. Sasa hivi ameichukua pete ya binti yake. Kaichukua pete ya Gong Nanian. Amemwambia acha nikuhifadhie.
还有没有挑好的？
Kwa nini kichungu kimejaa namna hii?
挑好的燕窝在这里。
Kuna supu kidogo huko ya Madam Boss. Sasa angalia, anachukua ile pete, alafu kuna kitu fulani kama ameweka mule ndani. Unaona kuna kitu ambacho kipo kule tena kwa wingi sana sana.
梁公公，
Mwambia Liangu, ni kitu gani uliweka huko?
什 么都没有啊！
Hamna kitu chochote mbona?
你胡说！
Wewe unajaribu kunidanganya.
有东西，
Mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu tena kitu fulani kinatolewa ndani ya hiyo pete.
血口喷人，见了公主就。
Sasa haijalishi ni kitu gani hicho ambacho unajaribu kufanya. Ngoja tuone madam atasema nini kuhusiana na wewe. Leo ameamua kuweka nyingi kuliko kawaida. Zamani alikuwa ananyunyuzia kidogo kama kachumvi kidogo. Sasa leo ameamua kumiminia yote.
Wanataka kummaliza Madam Boss. Sasa tunampata Wume akiwa pamoja na Gong Nanian, wanapiga story hapo ndani. Wakati wanapiga gawa,
我下药的是两
anaanza kujiuliza, mimi hata sielewi ni kwa nini basi Lianguo, Auntie Lianguo ameniambia maneno kama yale.
喂，都第3天了，
Unajua sasa ni siku tatu, kama ingalikuwa basi anataka kukwambia kwamba anajua umefanya
早
情跟他
mabaya, angeshakwambia. Mwambia, lakini mimi saa nyingine simuamini, ingawa ananilindaga mara kwa mara.
主的安全，把我咬出来。
Unajua kabisa pale ni sehemu ambayo unahitaji mtu wa kukulinda, na yeye yuko karibu sana na Madam Boss.
死人是不会说话，
Akamwambia, lakini labda tukupe mbinu, kwa sababu watu wanaokuwa wamekufa huwa hawawezi kusema chochote. Mwambia, unamaanisha nini? Yaani ni muue? Hapana, hilo wazo hapana, siwezi kulifanyia kazi.
要成功就要有。
Sasa anamwambia, unajua mafanikio huwa yanataka watu kujitoa, eh? Sasa si rahisi kufanikiwa bila kujitoa sadaka.
现在宋田儿已经被戳穿了，
Tayari Song Tana ameshatolewa, ameshagundulika, siri zake zimeshafichuka.
是被那个老太婆揭穿。
Usisubiri sasa mpaka huyu Liangu naye akufichue wewe ili uonekane nawe si kitu.
你说的很有道理。
Akamwambia, lakini nimekuelewa na kweli uko sahihi kabisa. Haujawahi kukosea kitu chochote. Kumwambia sasa ukimaanisha kukosea kitu chochote maana yake nini? Akasema unajua kama Yinji, yani Madam Boss akifa, nafikiri nyinyi wote wawili hamtakuwa na uzito sana kama mwanzoni.
是
Msinichukulie mimi kama mjinga, mnasikia?
你们两个没来
Nyinyi wawili katika hizi siku za hapa karibuni mmekuwa mkijazana ujinga sana.
什么主意？
Na inaonekana kuna mipango ya hovyo hovyo ambayo mmekuwa mkiipanga nyuma yangu. Basi Master Wu akamwambia, mbona unaongea vitu vya ajabu? Ah, kwa hiyo unataka nisiongee vitu vya ajabu sio?
你就把他杀了。
Aya, chukua upanga muue basi.
只 要他一死，
Yaani atakapokufa tu, chochote kile ambacho utaniomba mimi nifanye nitafanya.
我就笑什么？
Unacheka nini?
杞人忧天。
Ah, mimi nacheka jinsi ambavyo sindano yako haina makali.
哦，这神水宫可是几十年的记忆，
Hii sehemu ya kasri la maji ilianzishwa kitambo sana na alianzisha Yinji.
名正言顺，天下归，
Ndivyo ambavyo yeye basi amekuwa halali kiongozi wa hili eneo.
自己掌控。
Kama basi tukiamua kukumaliza wewe, ujue kabisa ndoto zako zitakuwa zimeishia hapo.
我 们两个
Maana yake wewe ndio unataka sana kuwepo katika hiyo nafasi.
些道理，
Akamwambia nyinyi ndio hamuelewi sasa hali ambayo niko nayo mimi au ni kitu gani ninachokitaka.
没什么，就想赶快把
Basi tusiongee sana.
找个踏实的男人，安安稳
Unaonaje na wewe ukitafuta basi mwanaume uishi naye, uenjoy kama ambavyo mimi naishi na huyu jamaa?
打打杀杀的生活。
Nani anayetaka katika maisha haya kupambana kila wakati na kuraruana?
有的男人把你当宝，别人却未必。
Wanaume wanaweza kuwa labda wanakupenda, sema jinsi unavyojiweka mwenyewe.
华，
Kwa mimi siwezi kukosa mwanaume wa kuwa naye kwa jinsi nilivyo. Nikitaka yoyote tu nina imani anaweza kuamua kuwa na mimi hata kilema kama huyu.
你就别想，
Master Wu akasema unamaanisha nini? Kwani ina maana hujaelewa?
你们只要帮我把病治好了。
Ikiwa utanisaidia mimi kupata matibabu ya ugonjwa unaonisumbua, sintakwenda mbali na wewe.
这个声音又来了，难道你们宫里又发生了什么大事？我去看看。
Basi hatimaye Gong Nanian anasema kuna hiyo sauti mmeisikia tena. Sijui kitu gani kitakuwa kinaendelea kwenye kasri, acha nikimbie mara moja. Ile pete ikawa imefikishwa kwa Madam Boss.
真想不到，
Madam Boss anasema hakika aisee siamini.
害我的人竟然是
Kwa hiyo kumbe wewe ndio umekuwa ukinidhuru bwana.
我。
Akasema hapana hapana.
有，
Sasa anaonyeshwa ile pete.
告诉我，
Haya basi niambie hiki ni nini?
这是什么？
Haya nieleze. Ni nini hiki?
你饶了我吧！
Naomba tafadhali nihurumie. Sintathubutu kufanya hivyo tena.
是幕后主使人。
Ni nani basi anafanya hiki kitu au umemtetea nani? Akasema hapana madam, hamna mtu mwingine ni mimi. Akamwambia mimi sikuamini.
我对你这么好，
Mimi nimekuwa mtu mwema sana kwako wewe.
你会无缘无故要
Kwa nini unathubutu kunidhuru bila sababu zozote? Na ukiangalia madam alikuwa anamwamini sana huyu bibi. Mwambie Alian, hebu nipe sababu moja tu kuu.
给我一个
Kwa nini unanifanyia hivi?
可以说服你自己的理由。
Nipe sababu ambayo itanishawishi tafadhali.
要理由，
Kama unataka sababu sio?
神水宫就是理由。
Kwa kweli ili eneo la kasri ndio sababu. Mimi kama mwanamke
你不想好的人家，安安分分的过日子。
siruhusiwi kuolewa hata kama familia ni nzuri na inataka kunioa.
你母婴
Hii maana yake nini? Ni wewe Yinji ndio umeleta hayo masharti.
抛弃
Wewe kwa sababu ulitelekezwa na mwanaume Unataka basi na sisi tuwe hivyo hivyo kama wewe ambavyo unataka kuwa usiolewe tena.
和陪葬，我有没有理由恨你？
Lakini hebu niambie, kwa nini nisiwe na sababu za kukuchukia?
那你这么多年来为什么不动手？
Kwa nini umesubiria basi miaka yote hii ndio unakuja kufanya leo matukio kama haya? Maana yake nini? Akaanza, oh,
因为以前我还有青春可以消耗。
kwa sababu bado mimi nilikuwa ni kijana, nilitaka niendelee kuishi kidogo.
人越老，
Lakini kwa kadri ninavyozidi kuwa mtu mzima, najigundua kwamba ninaishi maisha ya upweke sana. Kwa jinsi ninavyoendelea kujisikia mpweke, ndio kwa jinsi ambavyo natamani.
是应该有儿女。
Ningetamani kuwa hata na watoto tu. Lakini sasa hakuna kitu nilicho nacho.
我现在
Yaani sijabakiwa na chochote mimi. Sina ninachomiliki.
真话，
Kumwambia, ha, kwa hiyo huo ndo ukweli wenyewe sio?
真话。
Akasema huo ndo ukweli.
我当初创立神水宫的时候，
Wakati nilipolianzisha ile eneo, niliwaambiaga kama mnataka wote muondoke.
我 都走了，你心甘情愿的要留，
Ila wewe ulichagua kusalia hapa na mimi ukionesha jinsi unavyonijali.
又说这种话，
Lakini leo unasubutu kuongea maneno kama haya. Hivi Alia, huoni jinsi unavyoshangaza wewe?
简直该死！
Haya, kunywa hicho ulichonitengenezea na hiyo dawa uliyoweka.
公主，
Madam, tafadhali. Akilicheki bakuli na jinsi alivyomwagia nyingi leo.
公主，
Ehe. Na wote tunajua kwamba amekuaga na binti yake yule, baada ya kujua binti ndo alikuwa anafanya mambo yote, akaichukua ile pete. Kwa hiyo maana yake alikuwa anajua labda binti anaweza akashtukiwa. Leo anaamua kufunika kombe. Basi akiwa anataka kunywa, nikasikia subiri kidogo. Yule binti akatokea.
师傅，
Tafadhali naomba muhurumie.
错，可他
Anti amefanya makosa, amekutumikia kwa miaka mingi sana, amefanya juhudi siku zote hizo, tafadhali naomba umuhurumie siku ya leo.
有苦劳的。
你替他求情，
Ah, na wewe unamwombea radhi sio?
我看
Binti akasema ukweli ni kwamba huenda labda atakuwa tu amechanganyikiwa tu au kuna kitu kimempata, lakini haiwezekani kwamba amedhamiria kukufanyia baya.
是糊涂。
Mwambia ah.
好啊，
Mwambia basi sawa, acha nikwambie kitu kimoja. Sasa kuanzia leo
你要负责把幕后主使揪出来。
wewe ndo utakayekuwa unamfuatilia na lolote atakaloharibu yeye litakuhusu na wewe pia.
你们
Au ikiwezekana basi tuwaadhibu wote kwa pamoja kwa sababu nyinyi mnapendana sana.
是把他压下去。
Haya, waondoeni hapa. Ikatoka amri pale. Yule bibi aondolewe. Basi Madam Boss akasema leo najisikia naumwa na kichwa sana. Hebu uje unifanyie massage ya kichwa pia.
师傅，
Madam,
为什么是他？
lakini kwa nini awe yeye?
是他？
Kwa nini asiwe mtu mwingine?
这世上没有人可信了吗？
Mtu ambaye nilimwamini kuliko mtu mwingine yoyote.
师傅，你按按头。
Kwa nini amevunja uaminifu? Akamwambia, tafadhali madam, hebu pumzika kwanza.
我一直以为是你，
Unajua siku zote nilijua ni wewe.
你想坐我的位置，
Ulikuwa ukitaka sana na kiti changu wewe. Ulikuwa na kila sababu ya kunifanyia chochote. Kwa nini awe ni Liangu? Kwa nini nauliza? Kwa nini nauliza? Binti akashuka chini. Kumbe madam tayari alikuwa anajua tamaa ya huyu bibi ilivyokuwa wakati ule.
会不会他是，
Na ukweli ni kwamba hayuko mbali na ukweli, isipokuwa Liangu ameamua tu yeye kuwa mbuzi wa kafara.
或者
Adui namba moja ni binti hapo chini.
给了他更高的
Mwambia ukweli ni kwamba nilidhani wewe ndio muhusika mmoja wapo mkubwa.
大的利益，怎么比得上自己的生命？
Hata ningefanya hivyo ningepata manufaa gani?
他怎么会宁愿死也不说出那个人呢？
Na ni kwa nini basi kama nilikuwa najua aliyekufanyia hivyo nisimtaje, ninyamaze kimya tu?
这么说，连你也觉得梁姑罪该万死了？
Kwa hiyo unajaribu kusema kwamba
这，
pamoja na kuwa unajua Liangu anastahili kupewa adhabu ya kifo, bado unamtetea?
许背叛我的人，只有一条路。
Basi adhabu moja moja inayofaa watu wanaonisaliti mimi wanatakiwa tu kuuawa. Leo nimechoka sana, hebu ondoka tu kwanza.
明天一早，
Kesho asubuhi wewe kwa mkono wako nenda kamuue Liangu.
师傅，
Tafadhali madam, hebu ondoka bwana. Sasa madam kashaamua. Sasa imagine mtu anayekutetea au aliyebeba hiyo dhambi kwa ajili yako atakiwa uawe na afu wewe ubaki. Na lakini anauawa na nani? Na mkono wako tena. Hebu niambie, wewe unafikiria hapo binti atafanya tukio kweli? Ataenda kumuua Liangu? Kwa hiyo nani aliondoka hapo ndani akiwa na moyo mzito sana?
Madam Boss naye alijikuta akiwa katika hali ya uzito mwingi sana. Maana yake mtu wake wa karibu kabisa ndio amempata na hatia. Basi alikaa kwenye kioo akijitazama mara kadhaa, akaanza kujisemea, basi mimi hakuna atakayeniweza.
任何人想要我死，
Mtu yoyote anayetaka mimi nife, basi yeye ataanza kutangulia.
四大门派也一样，
Na hata hivyo basi, katika zile tawala nne eneo hili hatuwahitaji watu wa namna hiyo wanaojenga uadui na mimi, hilo halikubaliki.
边的人也。
Mambo hayo ameamua kutupa cheche. Mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tumeikamilisha episode ya 70. Umeweza kujionea mambo ni mazuri sana. Asante sana kwa muda wako, tukutane katika episode ya 71. Mimi bwana naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Burudani na iendelee. Hakikisha mtazamaji una subscribe katika channel yangu hapa ya Michael Lukindo Mr Informer. Bofya subscribe. Hakikisha umebofya kengele pia, like, una comment pamoja na kushare. Hakikisha unafanya hivyo mambo yapate kuwa sawa, au vipi? Lakini pia tuna channel yetu nyingine mpya ambayo basi hii tumeianzisha, ni channel ya YouTube ambayo basi mtazamaji, ikiwa utaweza kusubscribe katika channel hiyo, basi mambo yatapata kuwa mazuri kweli kweli. Basi channel hii utaipataje? Unaweza kutumia njia mbili. Njia ya kwanza, unaweza kwenda katika YouTube kabisa kama YouTube, kama jinsi unavyotazama hapa, ile sehemu ya kusearch ile, andika pale Mr Lukindo afu search pale. Utaipata channel, nenda subscribe. Lakini njia ya pili mtazamaji, ukitazama video hii basi hapo chini ambapo watu wanashusha shusha comment hapo, basi mimi comment ya kwanza nimeiandika mimi mwenyewe, na comment yenyewe si comment, nimeandika au nimeweka link hapo, ni linki ya channel hii ya YouTube, channel mpya ya YouTube ambayo ndio channel yenyewe tunayoiongelea. Basi ukigusa link hiyo itaifungua channel hiyo mpya moja kwa moja na utapata nafasi ya kusubscribe pale pale. Na mambo yatakuwa mazuri kuanzia hapo. Yako mazuri ambayo tunataka kuyafanyia kazi katika kipindi hiki au mwaka huu, ili hakika basi watu wetu wapate kuenjoy, wapate burudani. Mimi niko tayari kukuletea burudani wakati wowote. Basi hakikisha uko na mimi kila ninapokwenda. Hakikisha pia utakapokuwa unatazama video hii, weka comment yako, niambie wewe unaitwa nani, niambie unapatikana wapi, nifahamishe pia kuhusiana na hali ya mvua mvua, hali ya hewa pande hizo, mambo yanakwenda vipi. Asante sana kwa wakati wako mtazamaji, tukutane katika episode itakayofuata ya 71 tuweze kuona picha hili linakwenda vipi na mambo yatakwisha namna gani.